Haleluya. Ninashukuru tena Tuesday nyingine Mungu ametenga ili tuwe katika ibada hii. Najua kwa kumekuwa na kamvua kamekuja tu masaa 10, saa 10, saa 11, na ikawa ya kwamba usingizi inaanza kukua tamu zaidi, lakini we thank God ametupa nafasi kuwa katika ibada na tuambia kwamba atazidi kutukuzwa na kuinuliwa katika mioyo yetu. Haleluya. Unapoanza siku, ningependa pia kukuhimiza ya kwamba Mungu yuko pamoja nao. That's why you are still alive today. The reason why you are still alive today is because God is with you. Hajamalizana na wewe. Haleluya. Angekuwa amemalizana na wewe ungekuwa ushaenda, lakini kwa sababu bado ako na mipango, bado ako na mambo mazuri kwa ajili yako. That's why you are still alive today. Kwa hivyo ni vizuri kumwamini na kumsifu na kumtukuza katika utukufu wa jina lake. Haleluya. Enda nami katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 15. Tutasoma mistari kadhaa. Biblia inasema hivi ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo husafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, mimi ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi ya kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo yote, naye mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu na vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu ya fundisho nzuri asubuhi ambayo Yesu anatupa mfano wa mzabibu, mkulima na matawi. Haleluya. Anasema kwamba yeye ni mzabibu na Mungu Baba ni mkulima na sisi ni matawi. Haleluya. Na kwamba tawi ndiposa lizae lazima likadumu katika mzabibu, lazima likakae katika mzabibu, kwa sababu lisipokaa katika mzabibu halitazaa, lisiposhikilia mzabibu halitazaa, kwa sababu linategemea mzabibu. Mzabibu utakaponyauka, basi lile tawi litanyauka, na ule mzabibu kinawiri, lile tawi litanawiri. Haleluya. Na anasema kwamba yule mkulima atakapoona ya kwamba tawi halizai matunda, basi ulikata na kulitupa nje, ulikata na kuliweka kando, kwa sababu halina maana tena, halina uwezo tena wa kuzaa, kwa sababu litakuwa ni bure, halitakuwa na maana yoyote katika ule mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninene pamoja nawe asubuhi hii ya kwamba wewe lazima ukadumu ndani ya Kristo, lazima ukamshikilie Kristo, ukakae ndani mwake, ndiposa uweze kuzaa matunda. Usipokaa ndani mwake hautazaa matunda. Usipokaa ndani ya mzabibu hautazaa.
Kitakachotoka ndani mwako, kwa sababu uko kando na yeye. Aliye kando na Yesu, basi yeye atakuwa kama lile tawi lililokatwa likawekwa kando likanyauke. Bila Yesu wewe umenyauka, bila Yesu hauna lolote, bila Yesu hauna uzima. Maana yeye ndiye uzima, maana yeye ndiye ukweli, maana yeye ndiye neno. Na ile neno itakapokaa ndani mwetu na sisi tukaa ndani mwake, basi anasema hata tutanawiri, tutaendelea na lolote tutakaloomba kutoka kwake atatupa, kwa sababu tumekaa ndani mwake. Asubuhi ya leo nataka nikukumbushe ya kwamba wewe bila Yesu hauna lolote. Bila Yesu huwezi ukafanya lolote. Bila Yesu huwezi ukazaa matunda. Bila Yesu huwezi ukanawiri. Bila Yesu huwezi ukafaulu katika mambo yako. Na leo hii ni ombi langu ya kwamba endelea kudumu katika mzabibu, ndiposa uzae matunda, ndiposa unawiri, ndiposa uendelee, ndiposa ufanikiwe, ndiposa uinuliwe, ndiposa upone, ndiposa ukombolewe. Endelea kudumu ndani ya mzabibu, endelea kukaa ndani ya Yesu, endelea kumshikilia, usimwache yeye, usiende kando, usimtupe kando, ukamshikilie. Shikilia yeye, shikilia sana ulicho nacho ambacho ni Yesu, mshikilie, usimwache, maana ukimwacha utaangamia, ukimwacha utapotea, ukimwacha utanyauka, ukimwacha utaangamia. Yesu ndiye mzabibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kando na yeye hatuwezi tukafaulu, wapendwa. Tunapoenda kando na yeye hatuwezi tukafanikiwa. Bila yeye hatuwezi tukafaulu. Ndiposa anatukumbusha ya kwamba ikiwa tu tutadumu ndani mwake, basi anatupa nafasi, anatupa gateway ya kuomba chochote tunachokitaka. Labda unataka ndoa, endelea kumshikilia. Unataka kazi, endelea kumshikilia Yesu. Unataka watoto, endelea kumshikilia. Unataka mafanikio, mshikilie, kwa sababu yeye ndiye mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna mizabibu mingine kule nje, mizabibu ya ajabu ajabu, labda unapoona zinazaa matunda, lakini nataka nikwambie Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Hizo mizabibu zingine si za kweli, hizo ni za uongo. Usishikilie waganga, usishikilie wakuu, usishikilie watu wanadamu, maana hao sio mazabibu wa kweli. Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Utapompokea, umepokea ukweli katika maisha yako. Haleluya! Heri kumwamini, heri kumtegemea, heri kumtumainia. Asubuhi ya leo nataka nikuhimize, unapoanza siku usimwache yeye, usimwache Mwokozi. Hebu tazama yale amekutendea, hebu tazama yale amekufanikisha. Hebu endelea kumtegemea, endelea kumwamini, endelea kumtumainia, endelea kumshikilia, na wewe utazaa matunda, na wewe utanawiri, na wewe utainuliwa katika maisha yako. Usimwache yeye, ni mzabibu, yeye ni mzabibu, na Baba yangu ndiye mkulima, yeye ni mzabibu. Tegemea mzabibu, tawi lisitoke ndani ya mzabibu. Shikilia mzabibu, shikilia Yesu, mtazame yeye, ukamwinue, muweke mbele katika mambo yote, katika mipango zako, ukamweke mbele katika mambo yote unayofanya, kamweke mbele. Unapotaka kusafiri, muweke mbele. Unapoenda kazini, muweke mbele. Unapoenda shuleni, muweke mbele. Unapoenda mahali popote, muweke mbele, mshikilie, usimwache, na wewe utanawiri katika maisha yako, na wewe utajengeka katika maisha yako, na wewe utabarikiwa katika maisha yako. Watoto wako watabarikiwa, jamii yako itabarikiwa, kazi yako itabarikiwa, ikiwa utaendelea kumwamini, ikiwa utaendelea kumshikilia, ikiwa utaendelea kumtumainia, kwa sababu yeye ndiye mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui imani yako umeweka wapi, sijui wewe umeshikilia nini, sijui wewe umeutazama wapi, lakini leo hii nataka nikwambie, Unapomwacha Yesu wewe utakuwa bure. Utakapomwacha hautafanikiwa tena. Utakapomwacha hautafaulu. Kufaulu kwako kutategemea jinsi ambavyo umeshikilia. Na unapomshikilia usishike na mioyo miwili, mshikilie na moyo mmoja, ukamshikilie kabisa, ili ya kwamba asitoweke, asitoweke maishani mwako, na wewe utafaulu, na wewe utajengeka, na wewe utafurahia makuu ambayo atakutendea, kwa sababu yeye ndiye mzabibu wa kweli katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akupe neema ya kushikilia Yesu, akupe neema ya kushikilia mzabibu kama tawi, ili ya kwamba ukaweze kufaulu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana in the name of Jesus. Wacha tuamini, tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa asubuhi ya leo. Umetukumbusha ya kwamba wewe ndiwe mzabibu, mzabibu wa kweli. Baba yangu ndiye mkulima, Baba mananasi ni matawi. Umetukumbusha ikiwa tawi litajishikilia juu ya mzabibu litanawiri, litazaa matunda, litafanikiwa. Na wewe Baba umetukumbusha kwamba tukakushikilie, tukakae ndani mwako na maneno yako yakakae ndani mwetu, na lolote utakaloomba utaweza kupata. Leo hii tusaidie, kila wakati tumekuwa Baba wa kutoweka katika neno lako na kutoweka katika uwepo wako na kutoweka kutoka kwako, lakini leo hii inaomba kwamba kamsaidie Baba ananisikiza ya kwamba msaidie aendelee kudumu ndani mwako, aendelee kushikilia wewe, aendelee kutazama wewe, kwa sababu wewe ndiyo njia. Asante Baba wetu, utukuzwe siku hii, uongoze siku hii, tawala siku hii, maana wewe ni Bwana. Utie nguvu na imani kwa ujasiri wa neno lako, maana neno lako ni nguvu, neno lako ni uzima, neno lako ni uhai, neno lako ni uweza. Baba, tunapotazama na kutuma neno hii, utaimarika katika mioyo na maisha yetu. Asante kwa ushindi na asante kwa baraka na asante kwa neema, kwa sababu ni Mungu, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki, akuongoze, akuelekeze, ukafaulu katika mambo yote katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Shalom. Amen, amen.